There must be order. Tuwezi kuruhusu, si soko tumefungua. Mwenye anataka soko aende Rwanda, haiko mbali. Hapa ni sauti ya Mungu inasikika moja tu. Na ukileta kisirani tunakutoa. Tuko na barua zote za serikali za kuwa hapa na za Mungu tuko nazo. Ah, amen. Nakwanga hivi, usianze kuniogopa mapema. Naweza anza kusema pastor mwene uno khandi ni mbabechanga. Nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe katika nyumba ya Mungu. Nataka kutumia dakika kidogo sana kuleta kile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa sababu yako wewe ambao umekuja. Ninaomba kuongea na wewe tu, nikikuuliza unanijibu, nikiongea na wewe unanijibu. Amen. Hii viti sijui imepangwa aje. Hapa kumepangwa namna, huku kuko vizuri, huku kuko aje? Nataka order nzuri. Ongeza kuanzia mbele. Hapa zilikuwa 4. Zimebaki ngapi? Ongeza hapa, ongeza hapo, hapa, anzia hapa. John asonge, songa. Namna hiyo. Ongeza hapo. Like that. Haya tusonge. Rei kuja hapa. Wale my daughters kujeni hapo. Hivyo hivyo tu wale wengine. Bwana abariki. God bless you so much. Hivyo sasa tuko vizuri. Hivyo sasa tuko vizuri. So I want to use just a little of your time to deliver to you what God has packed in my spirit. Wale wageni wetu karibuni sana, tunawapenda ndani ya nyumba hii. Tunaabudu Yesu aliye hai, aliyetoka kaburini, yuko anaishi mpaka leo. Kwa hivyo karibuni, tumefurahi kujiunga nasi leo ili mkaweze kuabudu pamoja nasi. We love you so much. Your presence in this house is so much important to us, and it is highly valued. So you are in the right place. I want to believe that you will worship with us again and again in the name of our Lord. My name is Pastor Samuel Odinga. I love the Lord so much. I'm married to one beautiful wife. She's over there. Na niko na watoto wengi. Huyu anachukua kamera ni mmoja wao. Na hawa wote wale wamekaa hapa na wengine hawajakuja. So Bwana abariki sana. Nataka niingie na mtu katika maandiko ya Mathayo. Mathayo 28. Huenda utafikiria ndio naanza kuhubiri wakati nitakuwa namaliza. Mathayo 28, ukiwa hapo sema amina. Nasoma mstari wake wa naanzia mstari wake wa 11. Tafsiri ya Mfalme Yakobo, King James, inasema hivi: Now when they were going, behold, some of the watch came into the city and showed unto the chief priests all the things that were done. And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers, saying, Say ye, the disciples came by night and stole.
Away while we slept. And if this come to the governor's ears, we will persuade him and secure you. So they took the money and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day. May the Lord bless the scriptures. Come on, may the Lord bless the scriptures. Ukiwa hapa si uniongeleshe tu jamani. Bwana asifiwe. Naomba unipe dakika kidogo tu nikupatie neno ambalo Mungu ametia ndani ya kinywa changu ama ndani ya moyo wangu kupitia maandiko haya ya Mathayo 28. Inasema hivi maandiko ya kwamba baada ya Yesu kusulubiwa kupitia mateso mengi sana, akadharauliwa na hata watu ambao hawakufaa kumdharau, akajeruhiwa, akapigwa na wakora, wanyang'anyi, watu hata ambao hawakufaa, they didn't qualify even to touch him. Baada ya kufanyiwa hiyo vituko yote, mwingine akampiga mkuki ya ubavu, wakatengeneza ile crown ya miiba, kofia ya miiba ile kama zile kayaba, wakatengeneza sasa, wakailazimisha iingie kwa kichwa. Umewahi dungwa na kamwiba tu, lakini sasa ni kofia na imewekwa miiba zimezunguka kona zote, wakaforce iingie kwa kichwa. Wakafanya hiyo vituko yote, wakaenda wakamchukua, wakapiga misumari kwa mti, kwa sababu alisema ni mwana wa Mungu, kwa sababu alikuwa anaponya watu, kwa sababu alikuwa anafufua watu, kwa sababu alikuwa anahubiri habari njema. Nimekuja tu niongee na mtu aliye ndani ya nyumba hii. Usifikirie wakati unafanya mazuri kila mtu atakupenda. Yesu alipitia hiyo vituko yote kwa sababu alikuwa anafanya hayo ambayo nimetaja. Kwa nini anafufua watu? Kwa nini anatoa mapepo? Kwa nini anaponya watu? Kwa nini anahubiri? Kwa nini anafanya vitu hivyo vyote? Anabadilisha maisha ya watu. So wakamchukia na wakamshika, wakampiga pale msalabani, na wakajua hiyo kazi tumemaliza. Alikuwa anajifanya sana, alikuwa analinga, alikuwa anasema yeye ni mtoto wa Mungu, alikuwa anasema ako na power. Sasa power yake iko wapi? Ile nguvu alikuwa anajigamba nayo iko wapi? Si tushakaua. Wakaongea ile yote wanaweza kuongea, wakaongea, wakasema na wakarudisha ripoti mahali walitoka, wakasema hiyo kazi tumemaliza. Kama kuna wengine wanaongea tu kwako, wanasema hiyo kazi tulimaliza, wanataja vitu mbalimbali, wanakuongea vile wanaweza kuongea, wanakuchukia, lakini hata ukichunguza ni kwa nini wanakuchukia, huoni sababu. Wanakuongea vibaya, lakini hata ukitafuta sababu haupati. Wanakufanyia vituko ambayo mtu hawezi kufanyia mtu, lakini ukichunguza hakuna sababu. It is because you are nice, because you are good, kwa sababu wewe ndani ya moyo wako hakuna kinyongo. Ndani ya moyo wako una moyo wa kusaidia watu. People will hate you. People will pay good with evil. Watu watalipisha uzuri wako na ubaya. Hiyo ndio mwanadamu ambaye tunaishi naye. Wakafanya hiyo vituko yote, wakamaliza, wakamuua Yesu. Lakini leo hivi nimesimama mbele yako na habari njema. Inawezekana umezoea habari mbaya, hata ulienda kwa daktari akakupatia habari mbaya, majirani yako wanakuletea habari mbaya, lakini leo nimetumwa na Mungu kwako na habari njema. Nikwambie, hata baada ya kufanya hizo vituko zote wakamuua, kuna Msamaria mwema tu ambaye alisema simunipatie mwili wa huyu jamaa, at least hata niende kuzika tu, kwa Kwa sababu hata mtu wa kuzika hakuna, hakuna mtu ako na haja na yeye. Simunipatie tu basi hata niende kuzika kwa kaburi yangu. Akaambiwa enda uchukue, hiyo ni mbolea, tushamaliza kazi yake. Akachukua Yusufu wa Arimathaya, akaenda akazika kwa kaburi yake. Yesu hakuzikwa kwa kaburi ya familia yao, alizikwa na mtu mwenye alimuokota tu. Tunisikilize mtu wa Mungu, hata katika kuchukiwa, hata katika kudharauliwa, hata katika kusemwa vibaya, hata katika kukataliwa yote, kuna watu watakupenda tu, kuna watu watakutenda wema, hawatakuchukia wote, hawatakukataa wote, hawatakutoroka wote. Hata kitakapoumana, kuna mtu ambaye atasalia tu aseme, si nisimame na wewe dada, si nikusaidie my sister. Nimekuja kuambia mtu wa Mungu ya kwamba he will never leave you alone. Akachukua Yesu akaenda kumzika, lakini wale waliomchukia pia wakatafuta na kufuatilia hadi waelewe ni wapi amezikwa. Tunataka kuhakikisha chapter ya huyu mtu imeisha na hatasikika tena. Tunataka kuhakikisha ya kwamba huyu hatainuka tena. Tunataka kuhakikisha huyu mtu ya kwamba mambo yake ni kwisha. Wakaenda mpaka wakapata lile kaburi mahali mwili ulikuwa umezikwa. Yaani mtu ameua kweli, lakini hawajatosheka. Ni mtu kweli wamedunga, wamefanyia vituko hivyo, lakini hawajatosheka. Mpaka mahali amezikwa wanamfuata. Oh my God! Kumbe kuna watu wachokangi kufuata wengine. Kumbe kuna watu wachokangi kufanya uovu. Kumbe kuna watu wachokangi kuchukia watu. Kumbe kuna watu wachokangi kufanya vituko. Wakafuata mpaka kwa lile kaburi, wakaenda wakajua ni hapa amezikwa. Wakatoa pesa mfukoni, wakaweka mawatchman hapo, wakasema ulinde hiyo mwili isije ikaondoka. Nimekuja niongee na mtu, nikwambie mtu wa Mungu, alichokipanga Mungu juu ya maisha yako, hata kama watakufuatilia watu, hata kama watakutafuta watu, hata kama watajaribu kukizuia watu, nimekuja kusema mpango wa Mungu juu ya maisha yako unayenisikiliza hawezi ukazuilika. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako haiwezi ikazuiliwa. Unaweza ukateseka, ndio. Unaweza ukapitia maumivu, ndio. Unaweza ukapitia uchungu, ndio. Unaweza ukadhani umefika mwisho, ndio. Lakini amenituma Mungu nikwambie ya kwamba alichokianzisha kwa maisha yako hakitaondolewa na mtu na hakitazuiliwa na mtu. Atakiendelea nacho hadi wakati kitakamilika. Waweza ukadhani kweli mahali wamenifikisha hapa, hapa kweli nimeisha. Waweza ukadhani hapa kweli. Kuna hali watu wanakutana nayo, hata mwenyewe dhamira yako inakushuhudia hapa, hapa ni Mungu, hapa ni Mungu, hapa ni Mungu. Na kweli nimekuja kuconfirm kweli ni Mungu, kweli ni Mungu. Wakafanya vituko, wakaweka ma watchman. Chukueni watoto mwaweke kule nyuma, sitaki watoto kupita pita hapa. Wakafanya vituko yote hizo, wakaweka watchman hapo walinde. Lakini nisikilize tu, nisikilize tu, mpango wa Mungu juu ya Bwana Yesu haukuwa mwili wake uoze mautini. Mpango wa Mungu juu ya Yesu haikuwa ya kwamba Yesu mifupa yake ivunjavunjwe na watu, na hata baada ya kuuliwa akazikwa. Siku ya tatu ninaona kuna nguvu za Mungu zinashuka pale kaburini. Kuna malaika wake Mungu anashuka pale kaburini, anaanza kupangua meza, anaanza kupangua mipango na kazi ambazo watu waovu walikuwa wamezifanya. Ninaona Yesu anafufuliwa, anatolewa katika mdomo wa mauti, anatolewa katika ile kinywa cha mauti. Akafufuka Yesu wakati kaburi lake limelindwa, wakati Masai wamewekwa na fimbo na marungu na mapanga nje ya kaburi, lakini kumbe ndani kuna kazi ya Mungu inafanyika. Kuna vitu zingine kwa maisha ya mtu ambazo hata wakati Mungu Ni nini Mungu anakifanya kule ndani. Nimekuja nikukumbushe tu unayenisikiliza, kumbe kuna kazi Mungu anafanya kwa maisha yako ambayo hata maadui zako hawataweza kuielewa, hawataweza kuijua, kwa sababu walipokuwa wanamwamsha Yesu, wale walinzi waliokuwa pale hawakujua, walikuja kushtukia tu wakati Yesu hayumo kaburini, walikuja kushtukia wakati kazi na kitu walichoambiwa wakilinde hakiko tena. Ninaona katika maandiko ambayo tumesoma, wanaenda kwa wakubwa wao na wanawaambia habari ya mambo yaliyotokea, jinsi ambavyo Yesu hayuko kaburini, jinsi ambavyo anaishi amefufuka, jinsi ambavyo hawawezi wakampata. Na ninaona ya kwamba wale makuhani na wale walimu wa sheria wakawaambia wale walinzi ya kwamba mtu akiwauliza, msije mkasema alifufuka, msije mkatangaza kazi ambayo Mungu amefanya kwa maisha ya yule mtu, msije mkashuhudia ushindi ambao amepata, lakini tangazeni ya kwamba huyu mtu aliibiwa na wafuasi wake. Tangazeni huyu mtu alikuja akachukuliwa wakati mumelala. Nisikilize tu mtu wa Mungu, wale wakahongwa pesa nyingi, na Biblia inasema wakazipokea pesa ili watangaze ushuhuda wa uongo, ili wasishuhudie ile ushindi na ile kazi ya Mungu ambayo alikuwa amefanya katika maisha ya Bwana Yesu. Walijaribu kufunika ushindi ule wa Yesu Kristo, lakini kumbe ushindi wa Yesu haungefichwa na haungefunikwa na haungezuilika. Si unisikile mtu wa Mungu, niruhusu nikutabirie na ninene na maisha yako mchana wa leo, nikwambie ya kwamba kunayo kazi ambayo Mungu anaifanya katika maisha yako. Kunayo muujiza ambao Mungu anaachilia katika maisha yako. Kunalo kaburi ambalo wakati wako wa kukaa ndani umeisha. Kunayo neema ya Mungu inaachiliwa juu yako kwa ajili ya kukutoa mahali walipokuzika, mahali walipokutupa, mahali walipokufungia. Ninahisi ndani ya moyo kuna mtu amefikishwa mwisho, amewekwa kaburini kama vile Yesu alikuwa amewekwa kaburini, lakini kuna nguvu za Bwana ziliweza kuachiliwa ndani ya lile kaburi, na ziliposhuka ndani ya lile kaburi halingemshikilia Bwana Yesu. Natabiria kaburi lile ambalo limekufunika, ninatabiria kaburi lile ambalo umewekwa ndani, wakati wake wa kukushika umefika mwisho. Kuna watu wanatapikwa na makaburi za uchawi mchana wa leo. Kuna watu wanatapikwa na makaburi ya laana. Kuna watu wanatapikwa na makaburi ya waganga na makaburi za ukoo na jamii mlizozaliwa ndani. Wakati wako wa kukaa kaburini, nimetumwa na Jehova nikutabirie mchana wa leo ya kwamba kaburi linakutapika, linasema unaondoka, linasema unaondoka. Hata kama wameweka ulinzi, wakaweka madawa, wakaweka mizimu, wakaweka majini, ya kwamba wahakikishe ya kwamba hautainua kichwa, ya kwamba hautabarikiwa, ya kwamba hautaolewa, ya kwamba hautapona, ya kwamba hautaokoka, ya kwamba hautaenda mbali. Kunayo neema ambayo imepita neema zote. Kunazo nguvu ambazo zimepita nguvu zote. Kunaye roho ambayo shetani anaiogopa, inashuka katika kaburi, anaanza kupangua maneno waliyoyapanga, inaanza kupangua zile kazi walizozifanya, inaanza kupasua madhabahu waliokuitia jina.